Usingizi.
Ah.
Usingizi. Kuna nyimbo nyingi sana zilitungwa kwa ajili ya usingizi.
Mm.
Zina maana, wanajua kabisa kwenye usingizi kuna vitu ukivifanya na ukauendekeza ule usingizi, basi kuna vitu vya muhimu kwenye maisha yako lazima uvikose.
Mm. Mm. Kwa sababu ya usingizi.
Kwa sababu usingizi.
Kwani usingizi unasemaje?
Usingizi wenyewe sijui unasema nini, lakini kila ikifika saa 5 saa 6 unaona unacheza na akili yako.
Mm. Usiku au?
Unaona huuelewi, unacheza na
Mimi nishawahi kujiuliza kwani lazima kulala?
kulala sio lazima, lakini usipolala shughuli yake lazima uione.
We.
Lazima ikunyoshe. Yaani usingizi bwana, yaani sio lazima kulala. Unaweza ukasema bwana mimi leo silali na kula vibe tu usiku, yaani usiku kucha. Asubuhi ikifika, utapambana sana na akili yako. Utafumba tu jicho.
Kuna yule jamaa anasemaga ile misemo yake, achelewe kusema ukilala sana utaharibu ubongo. Kuna siku nilimsikia anasema eti michango ya harusi inaharibu figo sijui nini.
Inaharibu figo. Wana karibu sana wana Gossip Table. Sisi ni wana Gossip, naitwa W13.
It's a girl Sami baby.
Na unyama tuko nao hapo na Gossip, tumekuja nao vingine kabisa. It's a long time, eh?
Kabisa. Yeah, it's a long time bro.
Long time.
Ubunifu umekuwa mwingi lakini.
Kwa ni mwingi lakini tumerudi.
Eh.
So wana Gossip, najua hamjawahi kututupa na sisi hatujawahi kuwatupa, tuko pamoja na sana.
Mm. Tumeuliziwa sana. Nikasema kumbe waga mnatumisi eh.
Mno mno.
Mbali na comment comment hivi na pale. Kumbe waga mnatumisi.
Wanatupenda na sisi pia tunawapenda.
Umeona?
We love you.
Tunawapenda. Yeah.
Chukueni tu makopa kopa.
Yeah, one love, one heart.
Unakuwa umetisha kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media TZ, lakini pia fika pale Instagram, andika 69 Media, utakuwa umetisha zaidi kama utakuwa umefollow hizo page hapo.
Yep. Mm. Yes.
So wana Gossip leo tunawaambia nini Sami?
Leo bwana tuko na jambo.
Jambo gani hilo?
Hawa watu nao bwana wana trend siku hizi mitandaoni. Hatari. Leo bwana tuko na Bibie Neema ama Mrs.
Neema.
Pastor Tony.
Pastor Tony.
Ukisikia hili jina Pastor Tony, ujue Instagram ni kwa moto hivi.
Unajua unaanza unasikia tu
Unapuliza tu. Mimi nimejaribu.
Mic hazifanyi kazi, zinapulizwa zinawaka.
Oh. Zinapulizwa zinawaka.
TV imezima inawaka.
Tunapuliza inawaka.
Kama imezima puliza inawaka.
Kamera haifanyi kazi inawaka.
Ni mwendo kupuliza tu.
Mm.
As long as upako ukiwa nao, basi ukipuliza tu vitu vinafanya kazi kwa mujibu, lakini sio mimi ninayesema.
Yeah. Inafanya kazi kwa mujibu.
Sitafute balaa.
Shauri yako. Watu utakuta utashuka chini utabebea TV zao hapo.
Balaa sitaki. Sema ndo tunataka ziwake hizi.
Kutana na nabii mpya.
Ehe.
Bwana, mimi kuna wakati mwingine waga najiulizaga. Nasema labda kuna vitu ambavyo hata watumishi ama wake wa watumishi labda saa zingine wanaweza wakaviongea vikaleta tafsiri ya tofauti ama vikaleta maana tofauti, ama kuna wakati pia hawatakiwi kuviongea. Unajua bwana, ukishakuwa mtumishi bwana, mtu ambaye unasimama madhabahuni, saa zingine kuna mambo ambayo ukiongea utasema huyu naye. Jambo ambalo linaendelea bwana.
Naye. Haya.
Ile jicho la hivi mwana ukome, yani nikikushika wewe.
Kamatwa wewe. Kuna watu walisemwa, kuna watu wajua walisemwa sana, waliongelea sana bwana Pastor Tony.
Mm.
Mmoja kati ya mapasta ambao wana inspire vijana ambao wanatamani kuwa mapasta.
Mm. Yeah.
Ya, mimi najua kuna watu wanamtamani sana Pastor Tony kwenye ndoto zao. Yaani ni mtu ambaye ni mtu fulani hivi anaonekana kijana, alafu ana maono inspirational.
Yes. Mm. Ndio.
Kwa hivyo vijana wanasema Yesu ndo mtu ambaye sisi ndio tukamfuata na mambo yetu akaenda sawa sawa.
Mm.
Lakini Pastor Tony hivi karibuni jambo lake la mke wake kusimama mbele ya waumini na kusema ya kwamba kuna siku gesi ilifanya nini?
Mm. Iliisha,
Baada ya kuisha akafanyaje? Baada ya kupuliza ikawaje?
kapuliza, ikajaa, tukapika.
Baada ya kujaa wakafanyaje? Na maisha yakaenda. Sasa wewe nani ulikuwepo? Ubishi ulikuwepo.
Unakataa ulikuwepo?
Kama kuwepo inabidi unyamaze.
Kwani wewe uliona? Wewe uliona?
Kwani wewe uliona? Unajua msemo wa nani?
Mimi sijawahi siku, kwani ushawahi kuniona? Ulimgombeza?
Ulimgombeza? Niambie ulimgombezaje?
Nilimwambia hivi, kama gesi itaisha, chukua mtungi wako upulize, ukigoma peleka kanisani. Hapo ndo ulimgombeza?
Hapo ndo ulimgombeza. Sasa baada ya hayo maswala kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, tukaona baadhi ya watu hasa wale ambao ma-influencer, mtu kama Mwijaku ambaye Aliingia kwenye vita ya maneno na Pastor Tony.
Mm. Yes. Kama kuna watu Kuna watu mpaka wajidhalilishe ndio wale.
Tulishuhudia hivyo vitu. Kuna watu mpaka wajidhalilishe ndio wale.
Kwa lile gorofa limejengwa kwa udhalilishaji.
Sijui.
Kwa kujichetua.
Kujichetua unakula.
Sio mbaya, si ndio ubunifu? Unajua sasa hivi maisha ni ubunifu. Kila mtu ana ubunifu wake kutafuta pesa.
Kujichetua unakula. Sure.
Unaelewa? Kuna watu wengine atafanya shughuli hii, atafanya kazi hii, atafanya hiki ndio apate kula. Kwa hiyo mtu naye pia kujizalisha ama kujichetua mitandaoni ili apate kula, naye ni ubunifu, ndio biashara yake.
Ni njama yake ya kupata hela. Na kuna video pia ilitrend ilimuonyesha Mwijaku akiwa na Pastor Tony. Ulishaiona ile?
Niliona.
Anamwambia bwana Pastor, anamsindikiza na kanzu yake kabisa hadi kwenye gari, alafu baadaye kuonekana kama anampiga kinini. Unajua ukipigwa hiki unajiongeza, unajisachi tu mfukoni.
Kidogo unatoa.
Kinaitwa kivini hiki.
Kivini.
Hivi, kivini ukipigwa hapo unajisachi tu kama una 200.
Kimekaa kama kibweta.
200. Buku unaisachi tu unampa mtu yani bila kuambia chochote.
Na si ndio sababu hata Mwijaku alisema mbona hata yeye anataka kutumia kwenye majambo yake anatutumia kwenye issue zake.
Yeah.
Tutoke huko sasa, si ndio?
Huko tutoke sasa.
Sasa tunarudi tena kwa mke wa Pastor Tony tena bwana. Kuna majambo ameyazungumza. Alizungumza akasema kwa upande wake yeye bwana hapendi mwanaume asiyekuwa na kazi.
Mwanaume anayelalalala.
Anayelalalala, anayependa usingizi.
Yaani wewe mwanaume umelala tu.
Si bora tu usimame madhabahuni uhubiri Injili.
Nenda toka kwa Ikonda huko. Unalala nini? Ile kauli mimi imenishtua sana.
Na imewashitua watu wengi.
Wengi sana.
Yaani wengi walishangaa, ha?
Wengi sana. Yaani kwanza ujue alivyoanza kusema akasema sijui PT kaniharibu, yani Pastor Tony, unajua anamuita PT.
Wacha Yaani hao nao.
Wewe. Ukiona mpenzi wako anakuita full name, shtuka.
Yaani akuita nickname?
Nickname huyo ndo mpenzi. Yaani mwanao, yaani mpenzi wako anakuja anakuita eti wewe Justin, wewe sijui wewe sijui.
Kwa hiyo unapenda kuitwa 13?
Mimi naita 13.
13.
Naita 13 au AD, unajua? 13 au AD, AD.
AD.
Yes.
Wacha.
Anakuita Adamu.
Sasa ndugu yetu anaitwa nani? Mbona majina yake marefu?
Nani?
Ndugu yetu.
Kuna watu wengine majina yao yanaswaga bwana.
Sasa pale unahitaje?
Jina lina swaga, jina limeweka kama
MB, sijui unahitaje.
Jina kama mafuta. Mawese. Manini.
Mawa.
Acha nayo hayo.
Mawa. Mawa kaniharibu.
Au ma. Sasa hivyo vitu ndio ambavyo vimepelekea mshtuko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa yeye alisema PT sijui kaniharibu, ni Pastor Tony sijui kaniharibu.
Yes.
Pastor Tony ambaye ni mke wake huyo Bibi Neema, ambaye pia naye anasimama wapi?
Neema.
Madhabahuni, na anaongea, watu wanamsikiliza. So akasema yeye hapendi mwanaume anayelalalala hata akiwa kwenye gari yake. Chukua point gari yake.
Gari yake.
Gari yake akimuona mwanaume kwenye daladala anasinzia. Yaani huwa ana fikra tofauti tofauti. Kuliko mwanaume kulalalala ni bora akazini. Yaani kuliko mwanaume huo unalalalala ni bora utoke nyumbani uende ukazini. Yaani at least ukafanya chochote kitu.
Mke wa PT ndo kasema hivyo.
Ndo kasema hivyo.
Kwa PT kamharibu.
Sijui umenipata hapo Sami, sijui umenielewa alichomaanisha hapo.
Kwa PT hapendi kulala.
PT hapendi kulala.
Sio mtu wa usingizi usingizi.
Sio mtu wa usingizi, ni mtu wa kutafuta hela.
PT huyo?
T. Mama Osborne sasa akaamua kuwakanyaga wale ambao mnasinzia sinzia, mnalalalala muda wote.
Sasa
Ni bora utoke, inua mgongo wako, miguu yako, kongoro zinue kichwa chako, nenda ukazini kuliko kukaa nyumbani na kulalalala.
Kauli ya kuhamasisha watu waende wakazini
Wakati wewe tayari ni mke wa nani?
Wa PT.
Muona sasa balaa hilo.
Na unasimama madhabahuni Wanakusikiliza.
na watu wanakusikiliza. Na hivi karibuni ujue kapata cheo.
Cheo. Amekuwa nani tena?
Si ndo? Yaani na yeye tayari ameingia kwenye cheo kama cha mume wake.
Kwa na yeye ni pastor tayari.
Pastor. Sasa imagine.
Pastor anahimiza watu wa kazini.
Imagine.
Alafu watu wakisema tunasikia oh, mnaingilia imani za watu.
Mnaingilia imani za watu.
Sasa unaingilia imani za watu, wewe tayari ni pastor, ni mtumishi wa Mungu. Angeishia tu sipendi kuona mwanaume analala, analalalala basi.
Analala, Hapo ilikuwa inatosha.
Tungekuelewa kabisa mama.
Yaani hapo ilikuwa inatosha sana.
Lakini ile kusema kwamba Bora uende ukadhini. Au bora angesema tu hivi, yani kulikoni kulalala, bora mwanaume uende kwa mke wako, sababu hiyo tunajua imehalalishwa.
Imehalalishwa kuliko kulala kwa mke wako.
Yani umeisema kabisa ile yenyewe ukadhini.
Kazini, akishazini huyo mambo ataenda sawa, sasa hiyo.
Kauli nzito sana. Kauli tata.
Tata sana.
Sisi tunasema hivyo, wanafasihi, kauli yako ni tata Mno sana.
mno. Hasa ukishakuwa tayari wewe ni mtu unasikilizwa.
Mama, ungeishia tu basi kuhubiri masuala ya kujaza gesi basi.
Wewe kwenye gesi patafute. Mimi masuala ya gesi sijaongea kwa ubaya. Alichokifanya Pastor Tony. Pastor Tony! Away away. Mtumbadi sana katisha kwenye jambo lake la gesi, shout out kwake. Pastor Tony, shout out kwako kwa upande wa gesi.
Ya, kwa upande wake.
Mimi sina shida kwenye gesi.
Imani imekaa mahala pake.
Iko vizuri, iko vizuri.
Ila tuje kwa hili, tuje kwa neema jamani.
Hilo yeah, kwa mke wake jambo ambalo amelizungumza ni zito. Yaani ukilisikiliza na jinsi alivyokuwa anaongea. Yaani sijui pitika ni haribu. Mimi nikiwa kwenye gari namuona mtu kwenye daladala anasinzia, analalalala. Yaani ni bora mtu aenda kazini. We.
Hiyo kauli.
Ni kauli nzito hiyo.
Kauli.
Lakini unajua sisi hapa sisi tunaweza tukawa tuna akili zinafanana. Unajua sisi tayari akili zetu zinafanana.
Na zimeshafanana kitambo sana.
Zimeshafanana. Pengine hapa kikaa hapa tunasema, yaani hawajaelewa hii issue. Issue imekaa hivi.
Kwa hiyo wewe unajitahidi kuielewa, unaelewa?
Yaani mimi kila nikielewa naona iko open, iko wazi.
Mimi nashindwa kuelewa. Yaani mimi kila nijaribu kuelewa nashindwa kuelewa.
Mimi naona iko wazi yani. Iko open. Yaani iko open.
Ila wewe unaweza kana nini? Ukiona usingizi unakuja unaweza kaenda kuna nini?
Mimi niko na usingizi mimi na mara nyingi huwa na nini?
Una nini? Unafuata ushauri?
Hamna, si mimi niko na usingizi nalala kwa kweli.
Mbona kama vile kesi itakuwa ngumu?
Kesi itakuwa ngumu kwa staili. Lakini
Maliza kaka, sema.
Kama mama ambaye yeye kapewa kinini inaitwaje, kinini kipawa cha kuongoza sisi Kondoo.
Kipawa Kondoo wa Mungu.
Kaongea hayo maneno. Je, kwa mimi ninayeamini kile ambacho yeye huwa anakizungumza, maana tunaambiwa tusiamini matendo, tuamini nini?
Unachoambiwa, Unachohubiriwa.
Unachoambiwa. Kwa sababu wanachokihubiri wao, Wanachokihubiri ni kile ambacho wao wanakitoa kwenye vitabu.
Usitazame matendo ya mtumishi. Yes.
Sasa sidhani hiki ambacho amekizungumza kipo kitabuni. Na kama kipo, mimi ambaye nina imani ya kutosha kwa Mungu, sina budi bali kuifuata.
Nikisikia usingizi nenda zangu kudhini.
Yaani nina usingizi, sina cha kufanya sasa nifanye nini? Basi niinue miguu yangu, funga mkanda vizuri kabisa, tisheti, maji ya baridi unayo pembeni.
Umeshiba.
Umeshiba.
Kula pilau lako zito. Una habari yani.
Una habari. Unaweza kumaliza.
Unatoa zako usingizi yani, safi.
Sasa Unafikiri itakuwaje sasa kama kashasema hivyo?
Uendelee na shughuli zako.
Sisi kina nani tubishe?
Bwana, Atubishi, lakini kwa upande mwingine sio sawa.
Sisi
Hiyo kauli tata.
Sasa unataka kubishana na
Sababu pia itafanya hata vijana sasa, vijana ambao ndio wanachipukia kwenye majukumu waamini kwamba hata shughuli unazozifanya sio lazima mpaka upitie kidogo huko uchangamshe mwili kidogo. Changamka kidogo.
Yeye hajasema kuchangamka.
Kwa heshima.
Yeye kasema unatakiwa unafanya kazi muda wote.
Sasa Kulikoni kufanya nini?
Kulalalala.
Bora ukafanya nini?
Ile nayo si kazi.
Yaani Ile nayo ni kazi.
Kwani
Kumbe basi sawa.
Wewe hujamsikia jamaa yule? Kama nani yule? Yule nani?
Yupi? Yupi?
Wewe hujamsikia kauli yake?
Yupi?
Kafanye kazi. Inabidi kicheze iko kama funza anakimbia jua la saa 7.
Ai,
Mwinyu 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 kina yani kesi ishakuwa ngumu.
Kesi ishakuwa ngumu kaka. Kesi ishakuwa ngumu.
Wewe unafikiri pale inatumika energy ya maana Sami. Hujashiba. Hujanywa maji. Hujalala vizuri. Hakuna kinachofanyika.
We.
Niamini mimi, hakuna kinachofanyika pale. Hakuna. Yaani pale utafanya juu chini, utaanza kusingizia, oh mimi uoga leo, sijui nini. Oh jana mimi nimeota babu yangu anitokea, ndio maana akili yangu, utasingizia kila kitu. Lakini ukifanya hivyo vitu, umeshiba, umelala vizuri, umekunywa maji ya kutosha, we. Bwana mambo lazima yakae vizuri, lazima mambo yakae vizuri. Jina la utotoni mtu anakutaja. Jina lako utotoni unaitwa nani? Unaitwa mtu fulani, mlijuaje? Basi tu vitu vinatokea.
Chibonge.
Chibonge.
Vitu vinatokea tu, yani nashangaa namna gani hivyo hapo. So,
Basi sawa, tunashukuru sana Mrs. PT kwa ushauri wako.
Sure.
Naamini wanaume hao wawili watalifanyia kazi.
Talifanyia kazi. Tutajitahidi tusiwe tunalala.
Hakikisha leo
Mimi silali, mimi sio mtu wa kulala.
Ila wewe sikuonagi ukisinzia. Wewe kazi kazi.
Mimi kazi kazi. Yaani mimi kufumba macho yangu naona kama kuna kitu nakipoteza yani. Kwa hiyo anytime natamani kuwa active.
Yeah, wewe tena.
Yeah, napenda kuwa active. Mi hadi usiku kuna muda naamka tu saa 8, saa 9. Nataka kujua kuna kitu gani kinaendelea duniani.
Okay.
Yeah, nakuwa active, you know?
Wewe tena.
Yeah, active.
Uko vizuri.
Activeness.
Wewe mtu mbadi. Sawa.
So, una nafasi ya kuandika maoni yako hapo mwana Gossip Table, mwana 69 Media, utakometisha zaidi kwa kuandika maoni hapo. Lakini ukilike na kushare utakometisha zaidi na zaidi. Subscription ya maana hapo, na subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa family member jamani. Usisahau hivyo, fanya hivyo mapema sana. Summit tunawaambiaje wana 69 Media na Gossip Table?
Sisi bwana tunawaaga eh? Sisi tunawaambia tu ulale salama.
Din, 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 din.
Behind the camera Jungo Grapher, mtu mrefu.
Jungo Grapher.